Shalom popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Habari ya wakati kama huu, God bless you. Nimefurahi kukuona hapa tena. Tumepata neema nyingine ya kuweza kukutana na Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Sorry. Ninaamini kabisa umekuwa na Jumapili njema. Popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Karibu usiku wa leo. Yes, tumepata neema ya kuomba tena. Mungu akubariki sana. Please, wherever you are, invite your followers. Let someone know kwamba tuko hewani. Ninaamini tena tumepewa neema ya kuomba. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Karibu tuombe tena. Yesu, Yesu na unisikie. Mungu akubariki sana TikTok. God bless you, God bless you. You are doing a great job and keep on sharing. God bless you, God bless you. God bless you, God bless you, God bless you. Tumekuwa na ibada njema sana Arusha leo. Ninamtukuza Mungu. Watu wa Mungu, watu wa Arusha mmenishinda sasa. That's kind of prayer ni ya level nyingine tena. That's kind of prayer ni ya level nyingine tena. Yes, watu wa Mungu, shalom, shalom, shalom. I wish kila mmoja I wish kila mmoja afanye jambo hili. Nataka tuanze maombi ya kufunga kesho. Hii ilikuwa ni prophetic. Hii ni prophetic. Nataka tufanye maombi ya kufunga kesho Jumatatu na Jumanne. Kwa hiyo hii ni prophetical. Nataka tufanye haya maombi ya kufunga. Obvious tuliwahi kufanya haya maombi, nafikiri tuliwahi kufanya semina hii Dar es Salaam, na fikiri pia tulifanya na Mwanza. Lakini nikiwa Golden Rose leo, kwenye lango lile la maombi nikaona kitu cha ajabu kilichotokea kwenye lile anga. By the way, leo Golden Rose hapa Arusha tulikuwa tunashughulika na kitu tulichokiita ni mikono iliyofungwa, ambapo pia Jumapili inayokuja the same revelation tutakwenda kushughulika nayo pale Dar es Salaam. Jumapili inayokuja tarehe 25 tutakwenda kufanya kitu hicho hicho pale Dar es Salaam. Watu wa Mungu, nimeona kitu cha ajabu sana kwenye ukumbi ule leo. Kwanza the way watu walivyofunguliwa, kile kilichotokea, mpaka nikatamani mtu wetu yule wa kamera angekuwepo, at least angesaidia watu. Kwa hiyo katikati ya yale maombi nikaona mafunuo ya ajabu. Katikati ya yale mafunuo katikati ya yale maombi nikaona yale, nikapata mafunuo ya ajabu. Sijui kama kuna mtu alikuwa Arusha leo anaweza akaeleza kilichotokea, alichokiona kwenye ukumbi, then okay, inaweza ikasaidia. Lakini katikati ya ule ukumbi, tukiwa katikati ya maombi, nikaona kama anga linafunguka. Sikiza kwa makini. Ndio tumepata tena hii revelation ya maombi ya siku mbili. Kwa hiyo tutafasti kesho Jumatatu na Jumanne. Tutafanya mfungo kesho Jumatatu na Jumanne, na ni kwa ajili ya wote. Kwa hiyo I wish unisaidie kushare, invite na wengine ili waelewe pia kwamba tuna mfungo. Nataka tufanye mfungo kwa ajili ya kitu nilichokiita ni ukombozi wa mji. Nataka tufanye maombi kwa ajili ya kitu tulichokiita ni ukombozi wa mji. Lakini kuna kakipengele kamoja tu kama maombi nataka tufanye kwenye huu ukombozi wa mji. If you are following, please just say amen. If you are following, please just say amen. Na kama sauti yangu pia imekuwa ni ndogo, unaweza ukanieleza, kwa sababu kuna uwezekano pia kwa sababu nimechoka, siwezi nikatumia sauti kubwa zaidi. Kwa hiyo kama haunipati, unaweza ukaniambia kama unanipata. Please, kila mmoja nisaidie kushare TikTok, share, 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 tap tap on your screen, invite others. Nataka kila mmoja aende kwenye mfungo wa kesho. It is a dangerous prayer ambao tutafanya. Tutakuwa na mfungo wa siku mbili, kesho Jumatatu na Jumanne. Ndani ya hizi siku mbili ninatamani tumuone Mungu. If you are expecting anything, if you are expecting anything, if you are expecting anything, na hicho kitu kilishakuwa na deadline kwenye akili yako. Deadline, what does it means? It means ulishaanza kujiuliza kama haitatokea, kama haitatokea itakuwaje, kama haitatokea itakuwaje. This revelation ni ya muhimu sana kwako. Sijui kama unanipata watu wa Mungu, this revelation ni ya muhimu kwako. If you have a deadline on your head, if you have a deadline on your head, you have to pray this prayer serious. Deadline ya nini? Tunaposema deadline tunamaanisha kwamba Kwenye akili yako ulishasema kama itatokea mwaka huu, kama itatokea mwezi huu, kama itatokea wiki hii, itaendeleaje kama itatokea. Sijui ni nini ulikuwa una deadline na hicho kitu. Inaweza ikawa ni ndoa, ulishakuwa na deadline kwenye akili yako, kama itatokea itakuwaje. Ulishakuwa na deadline kama engagement itatokea, kama sitapata hii kazi, kama hiki hakitatokea, kama sitapata mtoto. Yaani ninaposema deadline, sijui kama kuna mtu ananielewa, watu wa Mungu. Natamani mtu mmoja anielewe. Ninaposema kama ulishakuwa na deadline kwenye akili yako, kwenye kichwa chako, kuna mtu anaelewa ninachokimaanisha? Kwa sababu I don't have any good way ninaweza nikaeleza hili. Sijui kama umeelewa. Yaani hicho kitu kwenye akili yako ulishajiuliza kama hakitatokea tena itakuwaje, kama hakitatokea tena sijui itakuwaje. Sijajua ni ndoa, sijajua ni kazi, sijajua ni uchumba, sijajua ni nini ulikuwa una expect, lakini ulishakuwa na deadline. Na mpaka uwe na deadline manake tayari yani ulishaanza kufika kukata tamaa. If you are here and you are that person, we are here to pray. We are here to pray. I need us to go for 2 days of fasting. I need us to go for 2 days for fasting. Na tutaomba especially kwa ajili ya lango la mji. Especially kwa ajili ya lango la mji unaokaa. Watu wa Mungu, tutaomba especially kwa ajili ya lango la mji unalokaa. Kwa nini nimezungumza hivi, watu wa Mungu? Ni kwa sababu tukiwa pale kwenye maombi leo kwenye ule ukumbi wa Arusha, in the midst of prayer, katikati kabisa ya maombi, niliona lango, niliona mbingu imefunguka. Na baada ya mbingu kufunguka, nikaona malaika wametanda kwenye lile anga. Wakati wale malaika wametanda kwenye lile anga, wakati wale malaika wametanda kwenye lile anga, nikaona wale malaika wanabeba mafaili kwa ajili ya watu. Wanabeba mafaili kwa ajili ya watu. Nilichokishangaa watu wa Mungu, wakati anga lile limefunguka, lile anga likafunguka, nikaona malaika wametanda kwenye ule ukumbi. Wakati malaika wametanda kwenye ule ukumbi, nikaona malaika wamebeba files za watu. Alafu nikasikia kwenye ulimwengu wa roho deadline, deadline, deadline. Nilikuwa niko kwenye maombi na natafakari deadline ya nini. Nikasikia Mungu ananiambia haya mafaili yaliyobebwa ni kwa ajili ya wale watu wenye zile deadline kwenye akili zao, kwenye vichwa vyao, kama itatokea, kama itatokea. Sasa nikiwa ninataka kuangalia yale maono, wale malaika watafanya nini na zile files, mara nikaona wingu zito kama moshi umetanda kwenye anga, alafu sikuwaona tena wale malaika. Can you just imagine, watu wa Mungu? Yaani kumetoka wingu zito sana limetanda kwenye lile anga, alafu sikuona tena wale malaika. Waliokuwa Arusha wameona nimebadilisha maombi haraka, alafu nikalazimisha watu waombe in speed, waombe kwa nguvu zaidi. Watu wa Mungu, nikasikia Roho ananipa mafunuo kwamba hebu nenda kwenye maombi ya siku 2 ya kufunga kwa ajili ya ukombozi wa malango ya miji. Iko hivi watu wa Mungu. Na sitakuwa na muda mrefu sana wa kueleza hili jambo. Sitakuwa na muda mrefu sana wa kueleza hili jambo. Watu wa Mungu, chochote kile unachokipata, lazima lango la huo mji uliopo lifunguke. Chochote kile unachokitaka, lazima lango la huo mji lifunguke kiroho. Kama lango hilo la mji halitafunguka kiroho, ni vigumu sana, ni vigumu sana hicho unachokipata, unachokitaka kukipata hapo. Kuna uwezekano huko Dar es Salaam, huko Johannesburg, huko South Africa, huko Nairobi, huko Kampala, huko sijui Ghana, huko Nigeria, huko Tanzania, huko Canada, huko sijui Dubai, huko Oman. Ili zile baraka zako uweze kuzipata, kuna malaika atakayetumwa kwenye hilo anga.
kukuletea zile baraka. Unahitaji kazi, unahitaji promotion, unahitaji destiny helper. Kuna malaika watakao kuja kwenye lile anga. Wakati malaika hao watakapokuja, ili waweze kuja kwako kukuhudumia, inategemeana na hali ya kiroho ya hilo anga. Hali ya kiroho ya hilo anga. Hao malaika wakija, wakikuta hilo anga limefunga, hilo lango limefunga, hao malaika hawawezi wakaleta vile vitu unavyopaswa kuvipokea. Watu wa Mungu, miji tunayoishi, miji kwanza ni ya kiroho, maeneo ni ya kiroho. Na kila miji miji ni ya kiroho nilishaeleza, na kila miji ina wamiliki wake kiroho. Miji yote ina wamiliki wake kiroho. Kuna andiko moja, tafadhali mtu mmoja anikumbushe. Asante Roho Mtakatifu. Kuna andiko moja linasema hawakujua kawaida ya miungu, hawakujua kawaida ya miungu wa hiyo nchi. Kwa hiyo amepeleka simba awameze. Niweke hilo andiko tafadhali. Hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Watu wa Mungu, kila mji una mtawala wake wa kiroho. Kila mji una mtawala wake wa kiroho. Na watawala wa miji mingi leo sio watawala wa miji mingi leo sio watawala walioko upande wa Mungu. Na hao watawala wa miji ndio wanaoruhusu ni nini kije kwenye hiyo miji, kwa sababu miji mingi inatawaliwa na watu ambao sio wa kiroho, sio watu wa upande wa Mungu wa kwetu. Wao ndio watakaoruhusu ni nini vitokee kwenye hiyo miji. Ndio maana utaona kwenye miji mingi leo wanaofunga ndoa ni watu wasiomjua Mungu, wanaopata kazi ni watu wasiomjua Mungu, wanaofanikiwa kwenye uchumi ni watu wasiomjua Mungu, wanaouza sana kwenye biashara ni watu wasiomjua Mungu. Watu wa Mungu, chochote kinachoingia kwenye mji kinakuwa controlled na wamiliki wa mji. Ndio maana tuna kitu kinaitwa walinzi wa mji kiroho. Sio kama kuna mtu amenielewa, watu wa Mungu. This is very serious. Tulishafanya maombi, but I need us to pray. I need us to pray. Nataka wafanyabiashara, it is only 2 days of fasting. Nataka wafanyabiashara tuombe, wafanyakazi tuombe, wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa waombe, wanaomwamini Mungu kwa habari ya uzao waombe, wanaomwamini Mungu sijui kwa ajili ya huduma waombe. Kwani tuombe, tushughulike tu na lango la watu wa Mungu. Kama unaamini kwa habari ya mtoto, swala la mtoto ni baraka ya kiroho. Huyo mtoto kama anapaswa apatikane, yani yule malaika anayebeba hiyo mimba, hiyo roho ya huyo mtoto aje aiweke kwenye tumbo la mama, anapaswa apite kwenye lango la mji kiroho. Kama anapaswa apite kwenye lango la mji kiroho, akija akikutana na mlinzi wa lango la mji kiroho, uwe na uhakika huyo mtoto hatafika. Unatafuta ndoa, ile ndoa yako ni ya kiroho. Usisahau, atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote kwa namna ya kiroho. Hiyo ndoa ni ya kiroho. Hiyo ndoa unapaswa uipate ukiwa labda Dar es Salaam, unapaswa uipate ukiwa Nairobi, unapaswa uipate labda ukiwa Marekani, unapaswa uipate labda ukiwa Canada, unapaswa uipate labda ukiwa Dubai, unapaswa uipate labda ukiwa Oman. Ile ndoa, yule malaika wa ndoa anakuja nayo, anafika kabisa kwenye ule mji uliopo. Akifika kwenye ule mji uliopo, anakuta hilo lango lina mmiliki wake wa kiroho. Mmiliki wa huo mji kiroho sio mmiliki wa kiroho. Alafu lango hilo pia lina msimamizi wake wa kiroho. Msimamizi wa hilo lango kiroho sio pia wa Mungu wako. Anachokifanya, atakublock. Watu wa Mungu, sijui kama kuna mtu ananielewa. Nimeomba mtu mmoja aniwekee hilo andiko kwa sababu I need us to pray. Nahitaji watu tuombe. Nahitaji watu tuombe. Watu wa Mungu, Mungu amenihakikishia kama tukiweza kuomba deeply serious, ile serious haswa. Yes, Mungu akubariki sana Everlight. Hii ni Wafalme wa Pili 17:26. Maandiko anasema, kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi, hivyo amepeleka simba kati yao awaue. Kumbe kuna kawaida ya Mungu wa nchi. Mungu wa nchi ni roho. Watu wa Mungu, Mungu wa nchi ni roho inayosimama kwa ajili ya hiyo. Soma. Soma hii Wafalme wa Pili. Hii ni Wafalme wa Pili Hii ni Wafalme wa Pili 17:26. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema, wale wa mataifa uliohamisha na kuwaweka katika mji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kawaida ya Mungu wa nchi. Watu wa Mungu, kila mkoa, kila wilaya, kila eneo lina miungu yake. Hiyo miungu sio miungu ya kwetu. Yaani unaweza ukakuta Mungu wa eneo ambalo unafanyia biashara sio wa kwetu. Mungu wa pale Kariakoo sio Mungu Mkristo. Sio Mungu wa Wakristo. Na nitakuconfirm ili nitakuonyesha. Hiyo miungu ndio inayoamua ni kina nani wafanikiwe kwenye huo mji. Miji mingi leo inatawaliwa na miungu mibaya. Na kwa sababu kuna kitu kinaitwa miungu ya mji, tuna kitu kinachoitwa walinzi wa mji. Watu wa Mungu, wale walinzi wa mji ni wale huwa wanaajiriwa kiroho na yule Mungu wa ule mji. Wale walinzi wa mji huwa wanaajiriwa kiroho na wale na ile miungu ya mji. Kwa hiyo baraka zako zote unazopaswa kuzipata kwenye huo mji, kama hautajua kuomba kwa ajili ya ukombozi wa mji wako, kwa ajili ya lango la huo mji, ni vigumu sana kupata unachokitaka. Ni vigumu sana kupata unachokitaka. Natamani kesho tuende kwenye ulikuwa Dar es Salaam tuliwahi kufanya semina kama hii. Ulikuwa Mwanza tuliwahi kufanya semina kama hii. Usiseme nilishafanya tena. No, just fast. Haya ni majira ya Mungu, labda kuna kitu anataka kukiachilia kwako kwenye hilo eneo ulilopo. Mungu anataka kuinua biashara yako. Mungu anataka kukuinua kiuchumi. Mungu anataka kukuletea promotion ulipo. Mungu anataka kupatia mtoto. Lakini ameona kabisa bado hilo lango la huo mji limekamatwa. Hilo lango la hilo eneo lilopo limekamatwa. Kwa hiyo anataka tuombe. Anataka tufunge. Tutafanya prophetic prayer. Tutafunga kesho. Tutafunga kesho kwa masaa 12. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Alafu tutakutana usiku hapa kwa ajili ya maombi. Ile siku ya pili, siku ya Jumanne. Ile siku ya pili, siku ya Jumanne. Nitataka kila mmoja abebe udongo wa eneo alilopo, wa hiyo nchi uliopo, mkoa uliopo. Alafu tufunge tena. Sasa unataka neno, watu wa Mungu, wakati nazungumza kitu kikubwa hivi? Hata nikitamka neno sasa, nachokizungumza sasa hivi, nachokizungumza sasa ni neno ambalo litakusaidia. Watu wa Mungu, tukifunga kesho kwa masaa 12, tutakutana jioni, tutakutana usiku hapa saa 3 kwa ajili ya maombi. Kesho kutwa Jumanne, nitataka kila mmoja abebe udongo wa pale alipokuwa, hapo unapoishi, mkoa unakoishi, nchi unayoishi, tafuta udongo. Najua nchi nyingi pia kuna watu wengi wanaotufuatilia nje ya nchi hawana udongo. Tafuta hata yale mawe mawe ya barabarani. Alafu tutakutana nayo hapa, tutakutana nayo hapa ile siku ya Jumanne jioni. Tutafanya maombi tena kwa ajili ya hilo eneo. Alafu tutainua madhabahu ya Mungu hapo. Alafu tutafungua hilo anga. Ninakuhakikishia haya maombi ya siku mbili, yani mtaona vitu vya ajabu vitatokea kama watu wataweza kuomba. Mtaona vitu vya ajabu vitakavyotokea kama watu wataweza kuomba. Kwa natamani tufunge, watu wa Mungu. Na tunaposhughulika na miungu ya mji ni kitu kikubwa sana. Yaani hii ni vita kubwa sana. Hii ni vita kubwa sana. Hii ni vita kubwa sana tumeanza nayo. Ni kubwa mno, ni kubwa mno. Ni maroho yaliyokaa ndani ya huo mji kwa muda mrefu. Miji mingine imejengwa kwa damu. Kuna damu zilimwagika, hiyo miji ikawepo. Miji mingine kuna laana imewekwa. Kwa mfano ule mji ambao Elisha aliuwekea laana, Asiinuke mtu kujenga tena huu mji. Sasa ndio tunaenda kubomoa sisi. Miji mingine kuna maagano, kuna watu walishaingia maagano kwenye hiyo miji kwamba hakuna mtu yoyote yule wa Mungu mwingine yoyote yule ataweza kufanikiwa kwenye huu mji. Watu wa Mungu, I am here to raise viongozi wa kutawala kwenye miji. Niko hapa kuinua Wakristo na watu wanaomtafuta Mungu wa kweli, watakao kuwa matajiri kwenye miji fulani. Niko hapa kuinua matajiri wa kiungu kwenye miji. Kwa sababu nimechoka, sifikiri kama nitahitaji kueleza sana chochote kwa leo. Naomba tu uelewe kwamba kesho tuna maombi ya kufunga. Naomba kesho tu uelewe kwamba tuna maombi ya kufunga 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Jumanne tena 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Nitakupa prayer point mchana hapa na usiku tutakutana tena kwa ajili ya maombi haya. Nilifikiri ni share hili. Watu wa Mungu, share na watu wa kwako, mtu yote kama umetoka kule kijijini kwenu, kama umetoka kule kijijini kwenu, share na mtu, mwambie tunahitaji kufunga na kuomba kwa ajili ya mji wetu, kwa ajili ya eneo letu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kule kijijini kwetu. Share na watu wa kule kwenu waombe. Share na watu wa kule kwenu waombe. Nataka haya mafaili niliyoyaona ambao malaika wameyashika, alafu ghafla akafunikwa na wingu. Nataka kuona haya mafaili yanakwenda kwa wahusika. Ninakuombea mwana wa Mungu popote pale ulipo, kama faili lako lilikuwa limebebwa na mmoja kati ya malaika niliowaona leo, haya maombi ya siku mbili, hilo faili likakufikie. Ukiona malaika wamebeba faili kwenye ulimwengu wa roho ni nini? Unapoona malaika wamebeba faili kwenye ulimwengu wa roho, hii inamaanisha kwamba kesi yako imekuwa singled out, kesi yako imeshughulikiwa kiroho. Mimi sijajua ni kina nani hawa wenye deadline na ni ya nini. Wewe jichunguze. Ukiona mimi nilikuwa ni kweli mtumishi, nina deadline kwenye akili yangu, nilishajiuliza hili jambo litatokeaje, itakuwaje, ni mpaka lini, mwisho wake ni lini? Kama you are the one. Watu wa Mungu, I wish wafanyabiashara waombe. I wish wafanyakazi waombe, ili tuone watu wa Mungu, baada ya haya maombi kuna wafanyakazi mtapata promotion ambazo hamkuzitegemea kabisa. I wish wanamtafuta Mungu kwa habari ya ndoa waombe. Kesho tulikuwa tuanze maombi na wale wanaomwamini Mungu, wale ambao kwa habari ya ndoa tulikuwa tuanze maombi ya mfungo wa siku 21, tulikuwa tuanze maombi na wao, lakini kwa sababu tumepewa programu hii ya wote, tutairisha yale maombi ya siku 21 tena. Tutaanza yale maombi baada ya hili. Popote pale ulipo, please pray. Please pray. Just pray. Just pray. This is a war. Hii ni vita, watu wa Mungu. Hii ni vita. Hii ni vita. Hii ni vita. Watu wa Mungu, hakuna mtu anaweza akang'ang'ana na ukombozi wa mji. Hakuna mtu anaweza akang'ang'ana na ukombozi wa mji kama hajajiandaa. Sio kama kuna mtu yuko tayari kuomba. TikTok, watu wa TikTok, natamani sana ni share haya maombi TikTok, lakini sijajua namna ya kushare maombi TikTok mengi, kwa sababu ni mengi tutafanya. Otherwise TikTok labda tuone namna ya kufanya maombi kwa kuzungumza. Tuone namna ya kufanya maombi kwa kuzungumza. Alafu kuna swali pia najiuliza, ni wangapi wana prefer kwamba ni posti yale maombi ya kuandika ufanye mwenyewe, au nije hapa tuombe, tutafute muda mchana tuombe. Wewe ujue kabisa kwamba asubuhi nimefunga. Wewe ujue kwamba asubuhi nimefunga, nisiposti maombi asubuhi. Wewe unajua tu unafunga kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya lango la mji, lakini tukutane hapa saa 6 tuombe.
Mchana tuombe, alafu pia jioni, usiku pia tukutane tuombe. Wangapi wana, sijui una prefer lipi? Ni posti maombi uombe mchana, alafu usiku tukutane tuombe, au tufanyeje? Nimekupa nafasi ya kupiga kura, watu wa Mungu. Hata kura kwenye mambo ya kiroho inaruhusiwa. Maandiko yanatuambia wakati ile nafasi Yuda aliyoikosa. Posti baba asubuhi, alafu jioni tuombe pia na mchana tuombe. Hatutaweza hizo. Tuamue moja. Nisiposti kabisa asubuhi, wewe ukiondoka hapa. Wewe ukiondoka hapa ujue kwamba nina maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga kwa ajili ya nini? Maombi ya kufunga kwa ajili ya ukombozi wa lango la mji. Alafu mchana muda tutakaouweka, tutachagua tena muda hapa. Muda tutakaouweka tukutane hapa tuombe kwa pamoja. Alafu jioni tena tukutane tuombe kwa pamoja. What do you prefer? Maandiko yanatuambia kura pia ilitumika wakati ile nafasi aliyoikosa Yuda, walipiga kura waone ni nani atachukua ile nafasi yake. Kwa hiyo ni jambo linakubalika kiroho. Mchana posti, usiku tuombe, tuombe pamoja, tuombe kwa pamoja, maombi ya pamoja. Posti mchana, usiku tuombe. Na hesabu haraka haraka. Tukutane mchana, usiku na jioni. Nimeona posti nyingi, tukutane hapa, tukutane tuombe pamoja. Okay, nimeona posti nyingi ni za kwamba tukutane tuombe mchana na usiku pia tukutane tuombe. Sawa. Muda sahihi wa mchana ni upi? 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 Hili jambo siwezi nikalieleza sana leo kwa sababu nimechoka. Kwa at least nitoe tu hili angalizo kwamba kesho tunafunga. Usimiss, don't miss out this prayer. Don't miss this out this fasting. Saa 7 mchana Joan amesema. Muda sahihi ni huku kuna mtu amesema saa 6 mchana. Saa 7 kuna mtu amesema huku wawili. Wawili tayari saa 7, saa 8 mmoja, saa 7 watatu. Kuna mtu mmoja amesema mchana wengi hatuwezi. Unaposema mchana wengi hatuwezi, nina wengi ninaowaona hapa wamesema ni mchana. Sasa wengi sijajua ni wapi, ni wapi. Hapa wengi wanasema saa 7 mchana, saa 7 mchana, saa 7 mchana mpaka saa 8. Saa 7, saa 7, saa 7. Naona wengi hapa wamesema ni saa 7. Okay, watu wa Mungu, ngoja niseme hivi ili hebu tupitishe kwamba, hebu tupitishe jambo hili, hebu tupitishe jambo hili alafu nikusaidie ili lisikusumbue. Hebu tupitishe kwamba wewe toka hapa sasa, wewe toka hapa sasa ukielewa kwamba nina maombi ya mfungo kwa ajili, nina maombi kwa ajili ya mfungo kwa ajili, nina maombi ya mfungo kwa ajili ya ukombozi wa lango la mji. Sorry. Nina maombi kwa ajili ya mfungo wa lango la mji. Toka na wazo hilo hapa, ambao kumbuka maombi hayo tunaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Alafu wewe asubuhi omba toba tu kwa ajili ya mji wako, lile eneo unaloishi, lile eneo ulilotoka. Ukiweza kuombea maeneo tofauti tofauti, omba toba kwa ajili ya eneo uliloishi na lile eneo ulilotoka, ule mji unaoishi sasa. Wewe omba tu toba na rehema kwa ajili ya hiyo miji. Alafu kwa hiyo kuanzia asubuhi sitaposti kitu chochote kile. Alafu saa 7 nitakuja live kwa ajili ya maombi haya. Alafu usiku tena kuanzia saa 3:30 kwa saa za Afrika Mashariki nitakuja tena live kwa ajili ya maombi haya. Kumbuka ni for 2 days. Hopefully that hilo litasaidia na Kwa hiyo hata ukiomba ile asubuhi, kama hutaweza kutujoin ile saa 7, kwa sababu tukimaliza au maombi nitayaposti tena. Wewe ukija kwa muda wako unakutana na yale maombi tena utayaomba, alafu tutakutana tena jioni. Bila shaka hilo litasaidia watu wa Mungu. Hata kama saa 7 utakosa muda, ukikosa muda ile saa 7, kwa sababu sisi tukiomba yale maombi nitayaposti, wewe utakuja kuyarudia tena. Wewe utakuja kuyarudia tena. Alafu tutakutana tena usiku saa 3:30. Bila shaka hilo litakusaidia watu wa Mungu. Mimi naona pia ili wazo la kukutana tuombe badala ya kuposti ni la muhimu sana, kwa sababu haya maombi ni ya lazima tuombe kwa nguvu na yanahitaji muda mzuri wa kuomba. Sasa ukiposti mtu hataweza kuomba. At least nikukusaidia omba ombi hili, omba ombi hili, nikikuchochea, nikichochea, nikikusaidia, nikikusukuma huko nyuma, tutakwenda mbali. Sijajua ni wangapi wako in kwenye haya maombi. Unasema nipo tayari kuomba, I am in, I am in, I am in. Sijajua ni wangapi wako tayari kuomba. Sijajua ni wangapi wako tayari kuomba. Tunapokaribia kuhitimisha haya maelekezo ya maombi, usisahau kama uko Dar es Salaam Jumapili, wiki hiyo inaanza kesho ambayo ni tarehe 25. Watu wa Mungu, nilichokiona Arusha leo kuhusiana na hili jambo la ukombozi wa mikono iliyoibiwa, yani sitamani mtu yoyote akose. Nimekuja kugundua yani ni kitu kikubwa, sikutegemea kwamba ni kitu kikubwa hivyo, lakini hili jambo la ukombozi wa mikono, nimekuja kuona ni kitu kikubwa sana. Kwa sitamani kama uko Dar es Salaam tarehe 25 ya mwezi wa 6 usikose. Yaani leo ndio nimeelewa kwa nini Mungu alikuwa anasisitiza sana fanya hiyo semina ya siku moja Dar es Salaam. Nimeelewa leo baada ya kufanya hii semina Arusha. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam tarehe 25 usisahau tunakutana pale Mwenge, ule ukumbi unaitwa ni Kebis Hotel, kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Habari ni moja tu, mikono iliyoibiwa. Utashangaa. Mwaka huu nitahakikisha utakuwa huru. Kumbuka tukitoka, sikutaka kufanya semina ya Dar es Salaam kwa sababu ina, yani moja, tunamaliza semina tarehe 25. Tarehe hiyo 25 tunaondoka tunaenda Mwanza tarehe 26. Lakini nikasikia Mungu akiniambia kafanye, kafanye. Nina imani Mungu atafanya kitu kikubwa sana. Usisahau pia kama uko Mwanza tarehe 26 mwezi huu wa 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 tutakuwa na semina pale Monarch Hotel Ghana. Hii semina ya Mwanza utaratibu wake uko hivi: tarehe 26 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 semina itaanza 11 jioni mpaka saa 1 usiku au mpaka saa 1 kasoro usiku. Tarehe 1 na 2 hii semina itaanza saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo take your time, hakikisha unahudhuria hizi semina. Watu wa Mungu, ni hilo nataka kushare na wewe. Hakikisha unashare na watu wengine. Share, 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 share. Waambie kwamba kesho tuna mfungo, washiriki. Hautaelewa huo mji umebeba nini. Haujaelewa ni kitu gani. Kuna watu wanafika kufunga biashara zao kwenye miji wanaofanya. Kuna watu hawaoni tena chochote kwenye biashara, hata kwenye kazi hawaoni matokeo yote tena. Kuna watu yani kila kitu kinakufa kwenye miji wanaofanya. Watu wengine wanapata promotion. Watu wa Mungu, after this prayer utaona kitakachotokea. Utaona kitakachotokea. Share, alika wengine, watagi, waambie tuna maombi. Natamani kwa sababu tumetangaza kwa kuchelewa. Watu wa Mungu, kwa sababu tumetangaza kwa kuchelewa, at least tuanze mfungo kesho. Naomba tukitoka hapa, nitakapo posti hii posti, nina wale watoto wa kiroho na msio watoto wa kiroho na wengine wote mtakaoshiriki maombi haya, wote mtakaoshiriki, nisaidie kutagi mtu pale kwenye comment. Ita watu wawili watatu, ita watu wawili watatu. TikTok sijui namna ya kuposti video ndefu, Na sifikiri kama inawezekana video ndefu. Badala yake, kwa kusaidia wale wa TikTok, mnaweza pia mkatufollow kwenye Instagram, ukurasa wetu ni wa Bishop Emmanuel. Lakini pia ninaweza nitaposti pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Ukurasa wetu wa YouTube unakwenda kwa jina la Bishop Emmanuel. Bishop Emmanuel. Bishop Emmanuel. Bishop Emmanuel. Kwa hiyo tutaona ni nini cha kufanya. Mungu akubariki sana. Shalom, tuonane kesho wapendwa. Tuonane kesho wapendwa. Shalom, shalom, shalom. I wish kabla ya kuondoka, hebu tufanye maombi haya haraka haraka. Kabla ya kuondoka hapa, hebu tufanye maombi haya haraka haraka. Kabla ya kuondoka, hebu tufanye maombi haya haraka haraka. Kabla ya kuondoka, hebu tufanye maombi haya haraka haraka. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako mara moja. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Naomba unahitaji watu utatagi baada ya kuposti kule, kwa sababu hapa nikiondoka hawataona. Nikisha posti kwenye posti kawaida, hakikisha unatagi. Hebu tuombe maombi haya mara moja. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mwambie Mungu tunakuabudu. Mwambie Mungu mimi na familia yangu tunakuabudu. Asante Mungu kwa ajili ya familia yako. Asante Mungu kwa ajili ya familia yangu. Mwambie Mungu chukua utukufu wako. Chukua utukufu kwa familia yangu. Jitwalie utukufu kwa ajili ya familia yangu. Mwambie Mungu jitwalie utukufu kwa ajili ya familia yangu. Mwambie Mungu unaweza. Unaweza kunisaidia tena Mungu. Mwambie Mungu shughulika na hitaji langu ninalopaswa kulipokea. Mwambie Mungu shughulika na hitaji langu ninalopaswa kulipokea. Mweleze tu Mungu kwa kumaanisha. We don't have enough time. We mwambie tu Mungu shughulika na hitaji langu ninalopaswa kulipokea ndani ya mkoa huu, ndani ya mji huu, ndani ya wilaya hii, ndani ya nchi hii. Shughulika na hilo hitaji sasa. Mweleze, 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 mweleze. Mweleze haraka haraka. Mwambie Mungu anasikia. Mwambie Mungu anasikia. Mwambie Mungu kama mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao mafaili yao yalishaanza kushughulikiwa, shughulika nao tena Mungu. Shughulika na hilo faili langu. Sijajua ni la nini, ni la ndoa, mwambie Mungu shughulika nalo. Ni la kazi, mwambie Mungu shughulika nalo. Ni la uponyaji, mwambie Mungu shughulika nalo. Ni la mtoto, mwambie Mungu shughulika nalo. Ni la kuinuliwa kiuchumi, la ajira, la biashara, mwambie Mungu shughulika tena na lile faili langu. Mwambie Mungu shughulika na lile faili langu. Mwambie Mungu shughulika na lile hitaji langu. Mwambie Mungu shughulika na lile hitaji langu. Mwambie Mungu shughulika na lile hitaji langu. Mwambie Mungu, wewe mwambie tu Mungu shughulika na lile faili langu. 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 Ninazungumza na roho ya unabii. Ninazungumza kwa unabii. Ninazungumza kwa unabii. Ninazungumza kwa unabii. Hizi siku mbili za maombi utasikia jina lako. Jina lako litatajwa ndani ya hizi siku mbili za maombi. I am speaking this by the spirit of prophecy. Ndani ya hizi siku mbili za maombi utasikia jina lako. Endelea kumwambia Mungu tu, shughulika na jina langu. Shughulika na faili langu. Shughulika na faili langu. Shughulika na faili langu. Shughulika na faili langu. Nasikia Mungu ananiambia anakuja hapa ndani ya hizi siku mbili kwa ajili ya mtu. Ndani ya hizi siku mbili Mungu anakuja hapa kwa ajili ya mtu. Shughulika na faili langu. Mwambie tu Mungu shughulika na faili langu. Mwambie Mungu shughulika na faili langu. Sema kwa jina la Yesu, Shetani ninakuamuru ndani ya siku hizi mbili za ukombozi wa mji, chochote ulichokishikilia kinachonihusu ukakiachilie, ukakiachilie. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu naye mtiini Mungu, mpingeni shetani atawakimbia. Mwambie shetani ndani ya hizi siku mbili za mfungo, chochote cha kwangu ulichokishikilia utakiachilia. Zungumza kwa kumaanisha. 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 Mwambie shetani kila vita uliyoileta kwangu ya mimi kufanikiwa kwa jambo hili, hizi siku mbili, hiyo vita ikaisha, itaisha. Maanisha kabisa. Maanisha kabisa. Maanisha kabisa. Maanisha kabisa. Maanisha kabisa.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru majibu yangu yaliyokuwa yananisubiri kwenye lango la mji, ndani ya maombi haya ya siku mbili, ndani ya maombi haya ya siku mbili, hayo maombi yakaachiliwe. Sema kwa jina la Yesu, maombi ya majibu yangu, vile vitu nilivyokuwa ninaviamini vilivyozuiliwa kwenye anga la mji, nikavipokee ndani ya siku hizi mbili, ndani ya siku hizi mbili, katika jina la Yesu. Somebody clap your hands wakati unaomba. Clap your hands wakati unaomba. Hebu jiweke wakfu kwa ajili ya maombi tunayoyaanza kesho. Jiweke wakfu kwa ajili ya maombi tunayoyaanza kesho. Jiweke wakfu kwa ajili ya maombi tunayoyaanza kesho. Maanisha kabisa, jiweke wakfu kwa ajili ya maombi tunayoyaanza kesho. Weka watu wote watakaoomba maombi haya kesho, waweke wakfu, waweke wakfu, waweke wakfu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka hizo siku mbili wakfu kwa ajili ya wewe kukutana na Mungu, kwa ajili ya sisi kukutana na Mungu. Weka wakfu hizo siku, weka wakfu hizo siku, weka wakfu hizo siku mbili ya kesho Jumatatu na Jumanne, ziweke wakfu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa kizuizi chochote kile kitakachoinuka ili kukatisha watu tamaa wasiombe. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Kataa mashambulio yote yatakayoachiliwa na roho za miji. Hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa. Tuma wale malaika wa kukumbusha, kapeleke taarifa hizi kwa watu wafunge. Tuma hao malaika katika jina la Yesu. Kataa mashambulizi kwa Bishop Emmanuel. Bishop anaweza akashambuliwa, anaweza akaletewa mashambulizi, anaweza akachoka, kataa mashambulizi, kataa mashambulizi. Mweke wakfu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu we prayed. Somebody say amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kumbuka tuna maombi makubwa sana, ukombozi wa mji, ukombozi wa mji, ukombozi wa lango la mji. Kesho tukutane. Kwa wale waliokomaa kiroho, sifikiri kama sijui kama naweza nikawapata. Kwa wale waliokomaa kiroho, kwa wale waliokomaa kiroho, maombi makubwa kiasi hiki unayotaka Mungu akaonekane kwa watu, vitu vya watu vikaachiliwe kwenye miji wanayoishi. Kwa wale waliokomaa kiroho, kuna kitu tunachokiita ni waiting sacrifice. Wale wakomavu, sijajua kama kuna tutapata watu watakaoweza kusimama kwa ajili. Tuna kitu tunachokiita waiting sacrifice. Waiting sacrifice ni ile sadaka unayoitoa wakati unamsubiria Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Wale waliokomaa, kama tunaweza, kama nikipata hata mtu mmoja tu anayesema, mtumishi, haya maombi nimeona umuhimu wake, nimeona ni makubwa, nimeona kuna vitu vya watu, kama umeona kama mimi ninavyoona, nimeona kuna vitu vya watu vitakwenda kuachiliwa. Nikipata hata mtu mmoja tu anayesema ninatoa sadaka ya waiting sacrifice. Waiting sacrifice ni ile sadaka unayoitoa ukimsubiria Mungu afanye kitu fulani. Sawa, tumeshaona kuna vitu vya watu vitakwenda kuachiliwa, sasa tunakaa tunamsubiria. Yaani tungepata mtu mmoja au wawili watatu wakatoa hii sadaka, yaani tunaifanya kabla hata kitu chochote kile. Maanake hii sadaka ni kwa ajili ya kumsubiria Mungu afanye. Just do it. Tutaona kile kitakachotokea. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Kama kuna mtu atatoka kutoa hiyo sadaka kwa ajili ya waiting sacrifice, toa kwa ajili ya wengine. Yaani toa kwa ajili ya watu wote wanaokwenda kwenye maombi. Mwambie Mungu, hii ni sadaka ninakutolea ya waiting sacrifice ya hawa watu wote wanaokwenda, ninawabeba mimi kwenye sadaka. Kama you are the one, you can just do it. Mimi sijajua ni nani, lakini you can just do it. Inahitaji mtu mmoja pia afe kwa ajili ya watu wengi. Inahitaji mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wengi. 0764 20 58 71. Huyo atakayepewa maelekezo ya kutoa hii sadaka ya waiting sacrifice, please just do it. Yaani kama Mungu akikupa hayo maelekezo ukimute, kama Mungu akikupa hayo maelekezo sasa hivi wewe ukimute, wewe umefunga baraka za watu wengine wote.
Kama kuna mtu ambaye Mungu atampa hiyo maelekezo ya kutoa hii waiting sacrifice, alafu akamute, uwe na uhakika umefunga majibu ya watu wengine wote. Ndio wale watu tunasema kuna watu ambao wao ni role model. Yeye akifa watu wengine wote wanakufa. Sterling akifa mkanda unakufa. Sasa sijajua nani atakuwa huo mzigo, but I prayed uwe ni wewe. God bless you. Shalom, tukutane kesho. Hakikisha unafunga. Funga watu wa Mungu. Funga watu wa Mungu. Wale watu wanasema mimi nina madonda ya tumbo siwezi kufunga. That's nonsense, achana nayo. Maandiko yanasema aliye dhaifu na aseme ana nguvu. Labda uniambie umetoka kujifungua jana, au una mtoto mchanga sana, au ni mjamzito sana, ni mjamzito na uwezi ukafunga. Lakini hata kama ni mjamzito, labda tuseme wa mimba ya miezi 2, 3, 4, 5, you can just fight. You can just fast. Lakini ukaona hauwezi, kama ni mjamzito na ukaona hapana siwezi nikafunga, basi punguza mlo. Wale wagonjwa kabisa, wale wagonjwa kabisa. Kumbuka Biblia inasema aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Wale wagonjwa kabisa wanaosema hapana kufunga siwezi, basi fuata maelekezo ya kidaktari. Fuata maelekezo ya kidaktari. Fanya maombi kawaida. Na wenye watoto wa wiki baba, hebu angalia hali yako. Ukiona uwezi kabisa, funga nusu siku, masaa 6. Watu wa Mungu, hii vita inahitaji watu wenye nguvu. Kama tunahitaji kutikisa miji, inahitaji watu wenye nguvu. Kesho nitakupa mafunuo makubwa zaidi. Please, alika wengine. Nikishare ujumbe hakikisha unawatagi wote. Sitamani mtu aje aseme nimeona maombi kwa kuchelewa. Wale watakaoona basi hata kwa kuchelewa na ukasikia haya maombi yanakuhusu, endelea hapo hapo. Tutakutana kwenye maombi, tutapeana maelekezo mengine tena. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Hadi usiku mwema. Uwe na usiku mwema.